Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako. Ndio maana nimekuja, nimekuja, nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya. Amen.
Yule ambaye amekutesa wewe, amefanya mchezo kwenye maeneo yako ya kazi, amefanya dhihaka kwenye biashara yako, amefanya dhihaka kwenye maisha yako. Mungu anafanya sasa ishara inavyoambatana nao.
No. Ndio. Kutoka kwenye hali ya kawaida.
Na kadri ninavyosema hivi naliona joto linazidi kushuka. Yes. Yes. Kuna kitu Mungu anafanya kwako, kuna kitu na kuna daraja. Ni nguvu inakuja kwako, yani Roho Mungu anakuja kwako, ni nguvu inakuja. Na kadri ninavyosema hivi naliona joto linazidi kushuka. Yes. Yes. Kuna kitu Mungu anafanya kwako, kuna kitu na kuna daraja. Na hesabu mpaka tatu tayari limeiva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pokea.
Pokea, pokea, pokea roho huyu. Nguvu ikae kwako. Ikae kwako. Ikae kwako. Kama kuna roho imekaa kwenye hicho kiungo, uwe unajua au haujui, maana yake neno hili litakuwa ni moto kwenye maeneo hayo. Na kwa yule ambaye Mungu amemkusudia, nikikitaja kiungo hicho, kuna mabadiliko yatakuwepo. Na ukiona mabadiliko, maana yake tayari kuna uhusiano, kuna kitu Mungu anafanya. Saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo kutakuwa na kitu Mungu anafanya. Na uwe tayari, ujiandae kudaka neno hilo. Daka neno hilo litakalokuwa kwenye kinywa. Ukimuhusisha Mungu kukusaidia, unamwona kama mama huyo hapa, kuna kitu kinaendelea mpaka nitakapofika mwisho, sawa sawa na Roho atakavyoniongoza. Maana yake lazima tuwaketishe chini mateka wote. Kiungo chako kitakuwa shahidi iwapo neema ya Mungu itasimama kwako. Kiungo chako kitakuwa shahidi. Kama kuna kitu kimekaa kwenye kiungo, utasikia kinatoka, maana kitakuwa kina roho, kitasikia, kitatii. Saa hii hivi naongea, utasikia majibu yanatoka kwako. Yes. Yes. Roho yoyote iliyokaa kwenye kichwa cha mtu na kumtesa, na amuru saa hii, saa hii, saa hii, na amuru, na amuru. Naona moto unawaka hapo hapo, hiyo roho imekaa. Nauona moto unawaka, moto huo kwa kiwango kikubwa, moto unawaka. Ndio, kuna mmoja ambaye imejificha, imekaa kwenye miguu, miguu yako iwe ilichotwa kwenye mchanga, kwenye mchanga. Yes.
Roho yoyote iliyokaa kwenye miguu,
uliogusana nayo kwenye miguu, miguu ipate taarifa. Iwake moto, hiyo roho iteketee. Huyu mwache, mwache. Yes, yes, mwache, ndio, ndio, miguu hiyo mwache. Yes, yes.
Miguu hiyo. Miguu hiyo.
Yes.
Mtoto usinichome. Mtoto usinichome.
Yes. Yes.
Mtoto mwenyewe. Usinichome tena. Nitatoka.
Na kuchoma, tuchome tusichome?
Choma. Mtatoka mwenyewe. Mtatoka. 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 Usinichome tena.
To.
Mtatoka mwenyewe.
On, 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 on. Yes. Yes. Ndio. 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 Inua mikono yako. Inua mikono yako. Mimi natamka tu, aliyepata neema ya kudaka hiyo anapokea. Roho iliyokaa kwenye mikono, ndio maana unakuta wakati mwingine inaweza ikatesa kwa mambo mawili, mikono ikauma au ukafanya kazi isiyo na mafanikio. Hiyo roho inaitoa mikononi mwako sasa hivi. Ndio, hapo hapo. Hapo.
Naiona inang'oka mikononi. Inang'oka mikononi mwa watu hapo.
Ndio. Ndio. Yes.
Ichomoke mikononi mwako. Yes. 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 Yes.
Ndio.
Ndio. Ndio.
Yes. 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 Yes, angalia inavyotoka. Angalia. Yes. Shingo. Kuna mtu mmoja anasikia sauti inaambia shingo inamuuma kwa sababu ya mizigo anayobeba, anayobebeshwa usiku. Anabeba, shingo inamuuma kwa sababu kuna kitu anakibeba katika ulimwengu wa roho usiku. Na mimi ninasema nimeshakuona na sasa nataka nitoe hilo agano. Shingo hiyo inayobeba mzigo huo. Yes. Inua mikono yako tena. Inua mikono yako tena. Ya tumbo. Tumbo lolote linalomsumbua mtu. Hilo tumbo liachie. Tumbo. Tumbo ndio kwa Biblia. Yes.
Tumbo. Tumbo. Yes.
Yes. Yes. Yes. Na nguvu zako na matendo yako. Wewe ni Mungu unayejibu, unayetenda. Nami nimepokea hazina zako katika maisha yangu, tazitumia kuwashusha, kuwaweka chini maadui zangu, nami nitawateka kama ulivyoniteka, sawasawa na neno lako. Nageuza mateka yao kuwa kwao, badala ya mimi iwe kwao. Nashinda vitu vyote katika jina la Yesu. Amen. Yesu makofi. Naomba maji madogo. Mzee njoo. Baba, ninayafuta yote. Naona kama kuna kitu kinachokuja. Yes. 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 Yes, ndio. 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 Ndio.
Tai.
Yeah. Yes. Yes.
Ha! Ha!
Ndio. Yes. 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 Yes.
Ndio, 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 ndio. Piga hiyo roho. Piga. Futa. Ndio. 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 Futa. Futa. Yes. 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 I. Hi. I. Yes. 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 Haya, nafuta. Futa. Yes. Yes. Vunja. Moja, mbili, na piga. Aha. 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 Yes. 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 Ndio. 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 Moja, mbili. Haya. Haya. Jamani, tuyafute tusiyafute? Maneno na agano lake. Mwambie. Hamtoki. Hamtoki. Kwa nini? Kwa nini? Anajidai?
Najua wazazi yake alikuwa nani? Alikuwa nani? Alikuwa nani? Hakuna nyota kwa kusaidia. Aolewi. Aolewi. Mungu mimi. Aolewi.
Moja, sikiliza, navunja mkataba huo.
Lewe.
Moja, mbili, toka juu yake. Kwisha kazi. Hebu piga makofi zaidi ya Mungu huwa anaona shida. Jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayefanya mambo yasiyowezekana kibinadamu, lakini kwako yanawezekana. Ninaomba neema yako na uwezo wako na nguvu zako viwe juu ya mtoto huyu ambaye sasa ni miezi 8 hajapata choo. Naomba ukafanye maajabu makubwa siku ya leo. Mlango wa haki na kweli na neema vikafunguke kwake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tuseme amen. Njoo. Piga magoti. Tazama. Tazama. Baba, katika jina la Yesu, leo nimeufuta huo mkataba, nimeyachoma mashtaka, nabomoa ngome ya maonezi. Matokeo yaje saa hii na wakati huu. Wewe Mungu unayeishi, nenda kakoroge roho zote zilizokaa na kuziba njia na kila kitu, mapepo yaliyofunga njia, yaliyofunga haja, nayapiga kwa jina la Yesu, nayapiga kwa jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako, naomba uwezo wako na nguvu za matendo yako viwe juu yake katika jina la Yesu, amen. Simama. Sikia, njoo mzee.
Mnakaa sehemu gani? Kwa mrefu. Nenda leo leo ikakorogwe uji. Sawa, weke mafuta kwenye maji. Mpe hayo. Haitakuwa kujisaidia, itakuwa ni kuharisha. Mmenielewa? Hivi ndivyo ninavyokuambia. Nipe namba yako ya simu, utaachia watumishi namba yako ya simu kwa ajili ya mawasiliano. Tatizo limeisha. Sawa? Kafanya hivyo. Na uji au supu. Sio lazima uji, hata supu. Anywe. Kuna vitu viko ndani, sikiza niwaambie, kuna roho zimekaa ndani. Wamemtupia kitu kimeenda kumfunga. Ndio maana unaona hapati. Lakini si kwamba hapati, maana yake anakula kila siku, miezi 8 chakula kinaenda wapi? Maana yake kuna agano la kimapepo ambalo kuna vitu vinaendelea. Sema amina. Yaani kuna mambo yanafanyaje? Yanaendelea. Sasa anapokwenda kutumia hii inakwenda kuzibua. Yaani tunaenda kuondoa kile kiziwizi. Mambo yote yanakwenda kwa wakati wake. Barikiwa na Bwana. Amina. Barikiwa na Bwana. Basi naweza kwenda. Sema Bwana Yesu, kwa mamlaka yako ninakanyaga ushirikina wote, mikataba yote, maagano yote, mafatilizo yote. Kuanzia sasa ninaamuru kwa mamlaka kupiga hiyo nguvu na huo mkataba, na huo mkataba unachomwa leo, unachomwa kwa damu ya Yesu, inabomolewa kwa damu ya Yesu, inateketezwa kwa damu ya Yesu. Tunaamini siku ya leo ni mwisho wa mkataba wa kichawi. Agano la Freemason nimelikanyaga, nalikanyaga, nimeliweka chini ya miguu yangu. Kuanzia leo huu mkataba ukamtese, akakose amani, akumbuke Mungu alipo, katika jina la Yesu. Amen. Kachoma. Ngoja kachoma. Simama hapo. Wakati wanachoma wewe unafunguka. Toa vitu vyote ambavyo ameviunganisha kwako vitakuwa vinateketea. Vyote ambavyo kuunganisha wewe na familia na maana ndio vinateketea pale. Yes. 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 Yes, ndio. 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 Huo mkataba huo. Pe Yesu makofi.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.